Ndio waliovalia kivita. Tunaambiwa mzigo una kilo 30.
Unajua hapo ukiangalia ni kama nilivyokuambia ukubwa wa gwaride hili Uwanjani tulikuwa tunaonyesha tukiwa kwenye sherehe tunavaaje.
Aha.
Kwa wale uwanjani tulikuwa tunasherehekea sherehe. Sasa hili ndio umbo halisi tunapokuwa kwenye uwanja wa medani. Unaweza ukaona humo kuna kila kitu changu ambacho nakwenda nacho kwenda kupambana. Hapo naweza nikabeba mizigo na kujikimu kama ni chakula na maji na nini kwa muda usiopungua mpaka siku 7 kwenye hilo begi. Sasa kilo 30 hicho angalau ni kima cha chini cha kuweza kujihimili kuweza kuondoka. Utaona mwishoni na mwitaga mwamba, atapita mwamba moja huko nyuma huko.
Aha.
Atakuonyesha sasa kwamba yeye katika wote waliotangulia ni namna gani begi inatakiwa liwe sasa.
Atatuonesha nini kimo ndani.
Nini hata kimo ndani, ila ni vitu ambavyo begi lilivyokuwa ni zaidi ya hizo kilo unazosema wewe kilo 30.
Aha.
Lakini hapa tunaweza tukakimbia tukiwa na ile begi ya kilo 30 mgongoni, tunaweza tukakimbia na kuweza kukabili mapigo ya adui na kuweza kusimama. Hapo tayari na kitanda changu humo ndani ya begi na chakula changu na kila kitu ambacho ndani ya ile begi kwa ajili ya kwenda kupambana. Kwa sababu tunakwenda kwenye uwanja wa medani ambako najua kwamba hata supply naweza siipate.
Aha.
Lakini pamoja na mzigo wote usahau silaha yako lazima uwe nayo.
Na tuambie ni wanajeshi wa JWT nchi kavu na majini, sio?
Hawa ni majini, tunawaita ni special forces, majeshi maalum.
Hawa ni majini. Special Force.
Naam. Ambayo kazi yake ni kumkabili adui kwenye nchi kavu, majeshi ya nchi kavu, lakini yani kumkabili majeshi ya majini ni kumkabili adui akiwa nchi kavu, tunasema kwenye visiwa, kwenye kosti, kwenye pwani, lakini hata akiwa ndani ya maji.
Aha. Hata akiwa ndani ya maji.
Tutala naye mbele, hatutamwacha. Ndio maana tunajitolea titi kwa namna yoyote na kwa yoyote ile katika mazingira yetu ambayo sisi tunayo kuweza kumkabili. Kwa hawa wanatuonyesha tu mfano wa namna gani tunaweza tukakabiliana na adui ndani ya nchi kavu, lakini ndani ya maji vile vile. Lakini usahau hata kwenye anga tuko nao, hatumwachi. Nafikiri unaona ile bendera. Faraji, unaona ile bendera. Hebu niambie ile begi na kilo ngapi?
Beba na magogo.
Sasa hilo ndio jeshi la Tanzania. Tukiwa kakamavu kweli kweli, tukiwa tayari kulinda mipaka ya nchi ndani na nje, kumkabili adui popote pale alipo.
Wanaoonekana sasa ni jeshi la wananchi
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wanaopita mbele yako hivi sasa ni miongoni mwa askari wa vikundi maalum wakiwa wamebeba mabegi yenye uzito wa takribani kilo 50.
upande wa nchi kavu.
Mheshimiwa Rais, begi hilo lina vifaa na huvitumia katika medani na huwawezesha kustahimili hivyo walivyobeba: chakula kikavu, kamba kwa ajili ya kujiokoa, oxygen cylinder, mkasi kwa ajili ya kukatia vyuma na wire fence, signal torch, life jacket, vifaa vya kamba ya kupandia na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, wamebeba gloves na pads kwa ajili ya mazoezi ya boxing pindi wanapokuwa katika mazoezi yao binafsi.
Kwa faida ya mtazamaji wetu, mzigo uliobebwa na wanajeshi hawa hakika ni aina yake. Mmoja akabeba gogo kuonesha kwamba anaweza akafanya chochote au ni kuongeza uzito.
Sio kuongeza uzito, hizo ni zana.
Hiyo ni zana ya kazi.
Hiyo ni zana yake ya kazi yake. Ukimuuliza anafanya nini, atakwambia anafanya kazi gani. Hakuna kitu ambacho hapo kimebebwa hakina maana.
Hakina maana.
Hapa tukishakomboa tunabeba bendera yetu kuonyesha kama tumeshakomboa eneo hilo. Sasa tumeshakalia kama Tanzania, kama makamanda sasa tatu kwenye eneo hilo.
Tumeshakomboa.
Unaona wanabeba bendera zao na mizigo yao. Hiyo mizigo unaweza ukaishi hata mwezi mzima ukiwa hujapata msaada wowote kutoka sehemu yoyote, kwa sababu kumbuka, unaweza kwenda sehemu ambako adui akawazingira, mkawa katika mazingira magumu, Ukaweza kukosa chakula, kwa unaweza ukapoteza mapigano kirahisi zaidi.